Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, nayo neema ya pekee kutembelewa na mtumishi wa Mungu King Lau TV. Kanisa la EAGT Mlango wa Uzima. Naitwa Mchungaji Wallace Shenda. Namshukuru Mungu kwa neema ya pekee siku ya leo. Nitakuwa na mambo fulani ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya utawala wa nchi yetu Tanzania, kwa Rais Joseph John Pombe Magufuli, kwa utawala awamu ya 5. Ninayesema hapa ni mtu mzima na zaidi ya miaka 62. Awamu zaidi ya 5 zilizopita inaoshuhuda kila utawala ambao umepita. Lakini niseme tu siri ya mafanikio ya utawala huu wa kiongozi wetu mashuhuri mtumishi wa Mungu John Pombe Magufuli. Siri kubwa ya utawala ambao mpaka leo taifa letu limekuwa na baraka katika dunia yote na tunu katika dunia yote ni kwa sababu ya siri ya kumtegemea Mungu. Tunaposoma maandiko Biblia, wote waliofanikiwa duniani kote, viongozi wote ni wale waliomtanguliza Mungu katika utumishi wao na uongozi wao. Kwa tunayo nafasi ya pekee na kujivunia kiongozi wetu mbarikiwa mpendwa Joseph Magufuli kwa nchi yetu alipoifikisha na hapa tulipo sasa ni kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Biblia inasema kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Sio kila kiongozi anayo mamlaka. Kuna kiongozi anaweza akawa kiongozi na hana mamlaka, na kuna kiongozi anayekuwa na mamlaka. Tofauti yake nini kiongozi mwenye mamlaka na kiongozi asiye na mamlaka? Kiongozi mwenye mamlaka ni jinsi gani ile nafasi alivyoipata, uhalali wa ile nafasi aliyo nayo. Utofauti wa kiongozi wetu Magufuli, mtawala mzima na mfumo wote kwa ujumla, ni uhalali wa Watanzania kuwachagua kwa moyo wa hiari bila kampeni zote zile za uongo. Tunaona wengine waziri anapata 100%, manake ni kiongozi anayepewa nafasi anapata kwa njia ya uhalali. Tumemwona kiongozi wetu Magufuli katika uchaguzi uliomalizika amepata 80% na kitu, manake ni Watanzania wamempenda, wamemchagua. Kwa hiyo anapata nafasi kwa njia ya uhalali ya kimungu. Huyo ni kiongozi, lazima awe na mamlaka. Kwa hiyo tunajivunia kwa kiongozi wetu, amefanya mambo makubwa, ameitoa nchi katika hali hiyo na kuingia katika uchumi wa kati. Bado eneo hili la corona dunia nzima imelia na bado watu wanateseka, lakini rais wetu akamtegemea Mungu, akatamka kwamba tufunge na kuomba, na kweli tumeona mambo makubwa, kwa sababu Mungu anaposhirikishwa lazima afanye. Kwa tunajivunia kuwa na kiongozi anayemcha Mungu, kwa sababu kila mamlaka imetoka kwa Mungu, na kwa kuwa huyo ana moyo wa Mungu na anamtanguliza Mungu, lazima Mungu ahusike na mwongoza amtangulie. Ndugu zangu mnaonisikiliza na mnaonitazama, Watanzania wenzangu na nje ya Tanzania, kila mtu yote ambaye anamtegemea Mungu lazima afanikiwe. Tunao mifano mengi ya kina Elizabeth. Elizabeth alitoa siri kwamba mnapoiona Uingereza imefanikiwa kwa sababu tulimtanguliza Mungu. Nchi zote duniani ambazo zimefanikiwa ni taifa ambalo lilimjua Mungu. Na ndio maana Tanzania imekuwa tofauti na mataifa mengine kwa sababu rais wa nchi ambaye anabeba zaidi ya watu milioni 60 alimtanguliza Mungu. Na hata katika utumishi wake wote anatamka Mungu, anakiri Mungu, anasema Mungu. Lazima Mungu ahusike, maana amepewa nafasi ya kuongoza watu. Bwana asifiwe sana. Watazamaji mnaonisikiliza, kwa ndugu zangu, ushauri wangu na ombi langu, taifa la Tanzania tunapendwa na Mungu tangu upate uhuru. Hata bendera ya nchi yetu hakuna damu, hakuna nyekundu, ni taifa la amani. Hiyo ndio tunajivunia katika nchi ya Tanzania. Amelibariki taifa hili tangu mwanzo ya msingi ya ulimwengu kuwepo. Hata najivunia kuitwa Mtanzania. Ni nchi ya baraka ya amani. Nami kama mtumishi wa Mungu katika taifa hili naona fahari kumtumikia Mungu katika taifa ambalo linamjua Mungu na kumheshimu Mungu. Ndio maana tunaona fahari watumishi wa Mungu. Tumetambulika, tumeheshimika.
Mungu wetu amejulikana. Rais wa nchi kila mahali anasema niombeeni, niombeeni, tumuombe Mungu. Ni heshima kubwa, Mungu amepata nafasi kubwa sana katika taifa hili. Nasi watumishi wa Mungu tunaona fahari kuwa na kiongozi anayemjua Mungu. Kwa sababu hiyo basi, mimi nishukuru tu na kuwakumbusha Watanzania wenzangu, kama mtumishi wa Mungu wenzangu, ni kuwakumbusha tumtegemee Mungu. Hakuna aliyemtegemea Mungu akaibika. Sijawahi kuona Mungu ameshindwa. Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna alichoshindwa Mungu. Ndio maana taifa la Tanzania kwa rais mpendwa aliyechaguliwa na Mungu kupitia Watanzania milioni 60 anamtegemea Mungu. Ndio maana hakuna ambacho kimeshindikana na hakuna ambacho kitashindikana, kwa sababu anamtegemea Mungu. Kwa awamu hii, na kwa kuwa amepita katika uhalali kwa viwango vya kupendwa na watu, kwa moyo wa kumtukuza Mungu, wanamuona Mungu Rais Magufuli. Mungu amewapa kibali, taifa linaloongozwa na mtu mwenye haki, lazima watu wafurahie. Tutegemee kuona mambo makubwa mno katika nchi ya Tanzania kwa sababu ya kiongozi wetu anayemcha Mungu. Wapendwa wangu, tumuombeeni. Safu nzima yote bunge leo linazinduliwa, tumuombeeni. Tutegemee Mungu ameipenda taifa na analipenda taifa pamoja na watu wake. Sijawahi kuona mtu aliyemtegemea Mungu akashindwa. Soma Mwanzo mpaka Mfunuo, wote waliomtegemea Mungu. Watanzania wenzangu, tumgeukieni Mungu. Mungu yupo. Mungu yupo. Na watu wote ni mali ya Mungu, na umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Shetani hana watu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:24, kila anayevuta pumzi, Matendo ya Mitume 17:24, kwamba Mungu aliyofanya ulimwengu na vitu vyote, anayewapa watu pumzi na uzima, huyo ndiye Mungu. Kila unayenisikiliza hapa, una pumzi, unavuta hewa, huyo ndo Mungu. Kwa unaposema habari ya Mungu, kila mmoja akili yake ikae sawa kwamba Mungu ni nini. Hiyo hewa tunayovuta, huyo ndo Mungu. Na hicho ndo rais wetu, Mungu amempa neema hiyo. Hata nafasi hiyo alimuweka Mungu mwenyewe. Hakuna aliyetarajia kwamba Magufuli rais yote angekuwa rais, lakini ni Mungu alimchagua kabla ya msingi ya ulimwengu kuwepo, ili Watanzania tujue kwamba ni Mungu ameliweka taifa hili. Kwa ninamshukuru Mungu sana sana sana. Namshukuru Mungu sana sana hata kwa mtumishi huyu King Lau TV. Ni mtu anayempenda Mungu.